Mama Samia. Asante sana. Naomba nione mnaosema mtanipigia kura, mwite Mwikoba Itala Mwitomoro Mugumi kwa mbunge wa jimbo hili. Rais wa nchi nani? Rais wa nchi nani? Kama rais wa nchi hii unajua ni Mama Samia. Na wewe ni mama au baba? Si ndege wanaofanana huka pamoja. Si mama ataongea na mama mwenzake kwa herufi kubwa. Si watanong'onezana. Si kitaeleweka. Sasa mbona unachelewa kupiga kura kwa mapesa? Si ndivyo ilivyo? Hivi wewe aliahidi kuleta lami Sirari ni Mama Samia. Aliyesema analeta maji kutoka Ziwa Victoria ni Mama Samia. Anayesema anajenga barabara za mitaa Mama Samia. Atakaye muunga mkono wa kazi ya jimbo la Tarime vijijini Mama Samia. Wewe unahangaika na mtu ambaye hata hana rais, hana ilani. Hivi ofisi yao iko wapi hapa? Alafu kama unajua utanipigia kura mimi wa kwangu si ni mapesa. Ndio tunavaa naye kijani, tunavaa naye njano, tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi, tunaongea lugha moja.
Vipi?
Lingine la mwisho, seme siseme, ngoja niwaambie. Kwanza uchaguzi wala sio mgumu, kwa sababu hapa wala hakuna ukabila. Uongo kweli? Mgombea huyu mnayemzungumza chama hata sikijui ni mwanamke, si ndio? Na mapesa yule Muhaya huyu Msukuma, si ndio? Kwa hakuna ujinsia, hakuna ukabila. Twende wa kambo mwingine kao kao. Kwa akili ya kawaida ukianza kugawa mkate unaanzia wapi? Narudia, una mkate mmoja lakini watoto wawili wenye njaa, mmoja wa kambo mwingine wa kwako. Unapoanza kugawa unaanzia wapi? Una watoto wawili wanasoma sekondari, wanataka kulipa ada, mwingine wa kwako, mwingine wa jirani. Ukianza kulipa unaanzia wapi? Na wauliza tena, ni lini uliona punda ananyonya ng'ombe? Kwa sababu ukimwona punda ananyonya ng'ombe unajua hataki maziwa, anataka mateke. CCM oye! Si kama mnanielewa? Ni lini uliona punda, mtoto wa punda ananyonya ng'ombe? Punda atanyonya kwa punda, ng'ombe atanyonya. Alafu vile vile vijana tulia kwanza. Tulia kwanza. Subiri kwanza sindano ingie.
Tangu tulipozindua kampeni mpaka jana
Palani. Na pembezoni tunaweka barabara za changarawe. Kwa hiyo ina maana Sirari itapitika wakati wote. Na vitongoji vyote ambavyo havina umeme vitawake umeme baada ya mwaka mmoja miwili kupiga kura kwa Mama Samia. Lakini pia Mama Samia ameahidi, hapa tumeweka hapa inajengwa stendi. Tumeweka milioni 165 wanafanya survey ili wapate michoro. Lakini Remagwe soko la kimataifa, Ng'eng'ere itajengwa. Maana yake hii Sirari na Legicheli itaunganishwa, itakuwa mji mkubwa, boda boda kwa kweli. Hapo vipi? Kwa hiyo niwaombe, unapokuwa unaomba mambo makubwa kwa viongozi wakubwa wa nchi, usiwachokonoe. Na mimi nimekuja hapa na jana nilikuwa kikao cha ndani na wana CCM. Nikamwambia nimeongea nanyi, sifanyi tena kikao cha ndani. Kwa sababu tuna mpango mkubwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais anaujua mpango huo. Ili mimi anishike mkono tutekeleze haya ambayo anaahidi, lazima nione diwani wa CCM. Ametoka kusema hapa ndugu Bugomba. Ndugu zangu, mimi huwa ni mkweli sana, sio mwongo. Iko hivi, kwenye mchakato wa kura za maoni, je, mnafahamu bahati nzuri watu wengi wa Sirari wajanja, wana simu janja, si ndio? Hivi katika jimbo hili na katika nchi hii kuna mtu amepigwa vita kura za maoni kuliko mimi? Kuna mtu mimi nimepigwa nje ndani, kushoto kulia, mbele nyuma, juu chini, uongo kweli? Lakini niko chuma nimesimama, piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Maana yake lazima uwe na ngozi ngumu. Mimi nilitaka kuwa mbunge wa jimbo hili tangu mwaka 2008. Wana CCM mnakumbuka tulikuwa pale CMG. Nilipiga maneno nimetoka chuo kikuu nikasema chama hili lipo sawa, lakini sasa mjukuru kidogo. Uongo kweli? Lakini nikavumilia. Nikaja mwaka 2010 nikapiga hapa nikashinda. Watu wakapindua meza, kwani hamjui? Alafu nikapiga ajua. Nikaenda kuwa mwenyekiti wa mtaa Kivule. Nikarudi kule upinzani, nikawa mbunge, nikawa naibu waziri, nikarudi nyumbani kumenoka. Hapo vipi?
Mapinduzi. Kwa mimi nikitaka kufanya maamuzi, nifanye maamuzi ya kitoto. Ninajua ninachokifanya. Jimbo hili nimeliongoza kama mbunge na halmashauri ya CCM miaka 5 tu. Walikuwepo watu hapa wameongoza jimbo hili, wamekusanya fedha bilioni 5 mpaka 6. Napozungumza jimbo hili tumekusanya bilioni 10.3. Piga makofi. Wale mnaotembea unaweza ukasema chochote kwangu, lakini ukitoka hapo utaona Bukira sekondari, ukienda hapo utaona Nyebara sekondari, ukienda utaona Nchuku sekondari, utaenda utaiona Nyasicho sekondari, utaenda Moringa sekondari, utaona Kanyange sekondari, utaona Kimusi sekondari, utaenda Kunyanja kituo cha afya, utaona miradi ya maji imezunguka kata 26. Nimeunganisha Wakurya wote, hakuna mtu atasimama hapa aseme kata yake kupata miradi.
Na kwa maana hiyo tumeshafanya mikutano kwenye kata zote, na baadhi ya kata tumemaliza vijiji vyote, na kuna maeneo mengine tumebakisha kijiji kimoja au viwili, lakini kata zote tumeshapita. Kwa hapa nilipo nina taarifa ya kata zote, hata kama sio vijiji vyote. Kwa hiyo nina picha ya uchaguzi utakavyokuwa na nina sura ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi tarehe 29, hata kama kura hazijaisha. Na taarifa nilionayo kwamba kata zote 26 tutashinda Chama cha Mapinduzi. Tunachofanya hapa sisi ni kuukoleza ushindi uwe 100%, ikipungua iwe imepungua kura moja, kwamba tupate kura 99%. Hapo vipi? Kwa hapa tumekutana kutiana moyo, kushauriana, kupeana ujasiri, lakini pia na kujipanga na kupokea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kama mimi mbunge, mgombea ubunge, nimepiga mikutano 56. Diwani umefanya mikutano mingapi? Umefanya vikao vya ndani mingapi? Mimi nafanya mikutano miwili kwa siku mpaka mitatu, na wakati mwingine mpaka minne kwa sababu tunaanza na vikao vya ndani. Hata mimi mnafahamu kwamba kwa mazingira ya jimbo letu na kazi tumefanya miaka 5 iliyopita, kwa maana ya utekelezaji wa ilani, mimi ningeweza kukaa tu nikashinda. Uongo kweli? Kura zikipigwa hata leo nashinda. Lakini nimeamua nitaenda kwenye vijiji vyote, na kwa baadhi ya vitongoji vikubwa na ambavyo vina maneno maneno, tumeamua kupeleka mkutano hapa. Lazima kama unataka watu 20, chukua 10 vijijini, chukua 10 mjini. Wakienda Mwanza kwenye tutagawana. Ipo siku tutapambana vijijini wenyewe kivyetu, tuwe na watu ambao wana uzoefu kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba mikutano inayofuata kila mtu afanye kazi yake. Maelekezo ya chama ni kwamba tutakuwa na tathmini baadaye. Kwenda baada ya maeneo mtoto anagombana, mtu anachelewa anagombana, anampinga diwani, anaongea maneno. Hiyo ukienda kwenye kikao cha ndani anaongea vizuri sana, ukishampa kisogo anaongea kwa. Zile kata ambazo hazina wagombea wa vyama vingine, kwa makini sana. Wananchi wanasema maisha shinda. Nimefurahi kuna maneno nimeenda kina Kigomba, Bodi, nimeenda kwa Vatikani, wanawaambia kabisa haijaisha mpaka ishe. Waende wapige kura mpaka tarehe 29. Zile kura zitapigwa hadharani, utakuwa na mawakala kwenye vituo, utakuwa na wasimamizi. Huu ni uchaguzi mkuu, sio uchaguzi mdogo. Kwa kuna waangalizi wa kimataifa watakuuliza, watu wameenda kupiga kura 200, 500 kati ya watu 6,000, kuna nini? Kuna alama kuuliza, sio? Watu wanakupenda, nendeni mkafanye kazi ya kuungana hiyo. Mwisho kabisa, mimi mikutano ambayo itakuja kwenu tutajitahidi mikutano yote itakayotangazwa siku moja kabla, na nimeshaelekeza kabla ya saa 5 vyombo viwe eneo la mkutano kwa siku ya mkutano. Tunavyo vikundi mbalimbali, tungu na nini. Wewe unaangalia watu wako wanataka nini. Kama ni rangi basi wako gari ndio, kama ni tungu ni huko mapema, na hizo gharama sehemu kubwa tunachangia ili watu wafanye hamasa, lakini tuongee na watu na tuzungumze nao. Ikija kwenye mkutano mtu akaja pale akifanya mkubwa wa watu wapi, mimi sitakubali. Kwa hiyo nitachukua maiki na sitafuata itifaki. Nitachukua maiki, nitahutubia, nitaondoka. Mimi mtu akinuna, lakini wananchi wanaelewa kote ndani. Tumeongea na wewe kukumunga mkono diwani.
Ameshateuliwa kufanya kazi ya chama, hutaki. Mdogo mdogo tunakuweka pembeni bila kukuambia, tunasonga mbele. Baada ya uchaguzi tutazungumza. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tumeleta kwenye kata hii zaidi ya bilioni 2 za miradi ya maendeleo, na kuna viporo tuliahidi havijakamilika. Kwa mfano madaraja hayo mawili, sekondari ambayo inajengwa, lakini pia na kuanza shule ya msingi na kufunguliwa. Mimi nitakachofanya ni kutimiza ahadi zangu zile ambazo na mimi nilikuwepo. Na nataka niwahakikishie watu wa Kikomoli, watu wa Keroti, watu wa Nyabirongo, watu wa Kiongera na watu wa Susuni, mimi nitamshika mkono Horombe kwa ajili ya wananchi wa Susuni. Tutafanya kazi ya maendeleo. Hakuna mahali tutakapopelea. Waitara ni huyo huyo ambaye nilikuja hapa mwaka 2020, nimerudi tena. Kazi yetu ni kufanya kazi ya maendeleo. Nataka niwahakikishie miaka 5 ijayo sekondari yenu itafungulia watoto watasoma hapa hapa. Shule yenu ya msingi itafungulia watoto watasoma hapa hapa. Na hata kama tukishindwa kujenga madaraja mawili, lakini hata moja halitakosa. Na bahati nzuri katika ilani ya Mama Samia ametupa zahanati 14. Nimeahidi ahidi bado hata 8 hazijafika. Sasa tunajenga jengo la mama na mtoto pale Kiongera. Tunataka hapa zahanati hiyo ikamilike na watu waanze kupata huduma hapa hapa Kikomoli. Lakini pia na pale Keroti tutapeleka zahanati nzima nzima. Kwa kwenye kata hii nitasaidia zahanati mbili, hapa Kikomoli na pale Keroti, watu wapate huduma ya zahanati. Alafu tutaboresha kituo cha afya pale Kiongera. Kwa ukipata huduma ya zahanati unaweza kusogezwa kupata huduma ya kituo cha afya. Hapo vipi? Na tumezungumza kwa kindani zaidi kwamba watu kwenda Sirari kwa sababu ya mahusiano, hasa wakati wa jioni na nini na magomvi magomvi ilikuwa sio sawa. Kwa hiyo watu kapambana, fedha imekuja pale ili pale Kiongera kuwe na kituo cha afya na mama na mtoto waweze kupata huduma pale. Hizi barabara, Mheshimiwa Horombe, baada ya uchaguzi wao kae na wenye viti wako wa vijiji, yeye mtapendekeza barabara ya kuweka changarawe ni ipi. Kuna barabara inajengwa hapo, lakini huyo mkandarasi atumie utaalamu. Sheria inasema kama mkandarasi ameingia kujenga barabara, lazima wakati anajenga mpaka barabara ikamilike, ni lazima aweke kitu kinaitwa deviations. Lazima aweke barabara ya pembeni service, ili wakati ujenzi unaendelea watu wapite. Nimeambiwa hapo ameziba njia yoyote, akiulizwa anasema anafanya kazi. Kwa leo kabla jua halijazama nitakuwa nimepata majibu yake. Anajua kitaalamu, huwezi kuziba njia ambayo watu wanaendelea kutumia. Sawa, tunataka barabara, lakini pia lazima mawasiliano yaendelee. Yeye afanye kazi ya ujenzi wa barabara, lakini sisi aweke barabara pembeni tupite. Wakati fulani unaipanda, unaweka njia mara mbili ili watu wapishane ambao wanaenda na kurudi. Kwa hiyo hapa sio la kujadiliana, ni jambo la kitaalamu. Amepata kazi, alime barabara, lakini watu wetu waendelee kupita na mawasiliano yawepo. Kwa hiyo tutatoa maelekezo kwa injinia mhandisi, huenda kesho atakuja hapo kufuatilia, atoe maelekezo na aweke njia namna ya kupita. Jambo lingine ambalo nimesikia hapo kwa kina mama, nilikuwa namtafuta mwenyekiti wa kijiji kwa sababu hoja ambayo amesema Mheshimiwa Horombe na mwenyekiti wa kitongoji. Ukienda pale Songa, akina mama ambao wanafanya biashara pale wanalipa 200, hawalipi 500 kama hapa. Eneo lingine imepanda kidogo 500. Hata Tarime mjini pale unatoza kiwango ambacho unaangalia pia watu wako wana kipato gani. Sasa ukimtoza 500 kwa siku, je, huyo mama ambaye anafanya biashara hapa yeye kapata shilingi ngapi? Anaweza akaja hapo kutwa nzima asiuze, si ndio? Lakini wewe unasema lazima alipe 500. Sasa kama hajauza anaitoa wapi 500 kulipa? Si kama naeleweka? Si ndio? Na nimesikia kama 500 hujatoa unanyang'anywa vitu. Uongo kweli? Sasa hiyo hairuhusiwi. Tunalipa ushuru ili kusaidia maendeleo, lakini unalipa ushuru au unatozwa kulingana na kipato chako. Kama umekuja hapa hujauza, anataka kutoa wapi hela ulipe? Kwa sababu lazima ufanye biashara ili ufanye matumizi, na sehemu ya matumizi ni malipo. Kwa hiyo naelekeza mimi, si nitakuwa mbunge wa jimbo hili, si ndio? Si mtanichagua tarehe 29? Si mtamchagua Mama Samia? Si mtamchagua Horombe? Sasa sisi ndio viongozi wa halmashauri hii, si ndio? Sisi tunataka kodi rafiki.
Mwenyekiti wa kijiji ameambiwa na udhuru, lakini anaambiwa mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi, yaani mbunge mtarajiwa wa jimbo hili, ameelekeza aite serikali ya kijiji waende wa review ile tozo yao. Tozo hapa kwenye soko hili ni ya kawaida kabisa, tozo ni ya kawaida kabisa, na watu wanaofanya biashara hapa ni wakina mama wa kawaida, na akina mama ambao wanajikwamua kiuchumi, wapate 200 200 wakasaidia watoto wao. Uongo kweli? Kwa yeye waondoe 500 waweke 200 kwenye soko hapo. Sawa sawa. Narudia tena, serikali ya kijiji hapa waende waite serikali ya kijiji wa review hiyo kodi waliopitisha. Lazima utengeneze mahusiano. Kama wana uhakika biashara sio mbaya, wao wanafanya vikao, wanasikiliza. Hili jambo lilikuwa ni dogo, sio lazima mgombea bunge aje kulizungumza hapa, wala mgombea udiwani. Unapokuwa unahudumia watu unasikia minong'ono. Ukisikia unafanya jambo ambalo watu wanalalamika, kiongozi mwema unalifanyia kazi. Kwama tutakuja naye hapa tuseme tumepambana 1 2 3 tumekwama, lakini haya ambayo tumezungumza hapa yako ndani ya uwezo. Sawa sawa. Sasa naomba nione mikono unayosema utampigia kura Horombe tarehe 29. Naomba nione kura za Horombe. Asante sana. Mwisho kabisa, nimetoa maelekezo hapa. Tulikuwa tunafanya mkutano kwenye uwanja ambao tukuta pale, lakini pembeni kwa serikali ya mwenyekiti wa kijiji pale kuna zahanati inajengwa. Ile zahanati haikuwepo. Ninafahamu ziko changamoto ambazo ndio maana nagombea, lakini pia na Bango nagombea, tutasaidiana kumaliza changamoto hiyo. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais ameleta mradi mkubwa katika jimbo la Rorya, Tarime mjini na vijijini, mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unagharimu shilingi bilioni 134. Tenki linajengwa hapo Sirari, nadhani kijiji cha Buliba. Tenki lile likikamilika, maana yake maelekezo ya Mama Samia ni kwamba maji hayo yatapita kutoka Tarime mjini. Siku mkiona naanza kuweka mabomba kwenda kwenye lile tenki, kilomita 12 upande huu watapata hayo maji na kilomita 12 upande huu watapata hayo maji. Ndio kusema tukishaanza kupata maji kutoka Ziwa Victoria, maana yake hata huu mradi utakuwa ni wa nyongeza tu. Nyie mtakuwa na maji ya kutosha na ya kudumu. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini nafahamu sekondari zetu zina mapungufu. Bango ni msomi, amekuwa mtumishi wa umma, mimi ni mwalimu kitaaluma, tena mwalimu wa masomo ya sayansi. Hizi sekondari zote zinapaswa kuwa na maabara tatu. Kuna maeneo mengine tunajenga, maeneo mengine kuna maboma, lakini lazima tuwe na maabara ya fizikia, kemia na biolojia. Lazima pia tuwe na majengo ya kiutawala. Lazima tuwe na nyumba za walimu waishi karibu na maeneo ya shule, na umeme upatikane sekondari zote. Bahati nzuri katika hili la umeme tumeshamaliza vitongoji zaidi ya 363. Vitongoji 67 kuna mkandarasi anaendelea na kazi ya kuweka umeme. Vitongoji vilivyobaki ni 93 ambavyo tumeshapata mkandarasi. Maana yake baada ya uchaguzi umeme kwenye vitongoji Lekicheri na jimbo la Tarime vijijini itakuwa ni historia. Piga makofi kwa Mama Samia. Na kwa mpango huu maana yake ni kwamba sisi hatutakuwa na shida ya umeme. Haya mengine ya barabara, kuweka daraja pale. Mimi nimepata madaraja matano. Katika madaraja matano skuli niliahidi pale Remagwe, pale Nyabichune. Ninajua kuna ile bonde ambayo navuka. Hapo tunajenga shule ya msingi Nyabichune. Nimesaidia milioni 10 za mfuko wa jimbo. Nataka niwahakikishie kwamba baada ya uchaguzi huu hiyo shule itakamilika na watoto watasoma pale Nyabichune. Maana nikiwa hapa nazungumza kama mbunge wa jimbo, nazungumza kwa kata yake kwa ujumla wake. Tutalifanyia kazi. Kwa kata hii zile barabara za mitaa, zile barabara za mitaa, yeye diwani akishapatikana atakachofanya ni kukaa vikao pamoja na wenyeviti wa vijiji. Kuna kikao kinaitwa WDC, yani kamati ya maendeleo ya kata. Wao ndio waseme barabara hii tukiizibua hapa tuweke changarawe. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuunga mkono mawazo ambayo Sumuni au Bango wamekubaliana kwenye vikao kwamba barabara gani ambayo itakuwa ni kipaumbele. Hata mpango wa madawati, tumeleta madawati kwa shule za msingi na sekondari, lakini mpango tulionayo ni kuhakikisha kwamba watoto wetu hawakae chini. Mimi nimeenda mbali zaidi. Madiwani hao wamezunguka sana wakiwa wanaungana mkono. Hapa kwenye kata yenu tumeleta fedha mpaka kutoka Nyamongo, sema inaitwa CSR. Fedha ambayo Mara mwisho kuna shule ya msingi hapo ipo 2 in 1. Tumejenga jengo zuri la chekechea, lakini pia kuna matundu ya vyoo yamejengwa pale. Ile fedha tulitoka kwenye CSR. Tukiendelea kushirikiana na madiwani, maanake wewe mzazi, mtoto akifaulu kwenda sekondari au shule ya msingi, hakutakuwa na sababu yoyote wewe unachangia dawati. Mtoto anatakiwa apewe begi, sare za shule, madaftari na vitabu na kalamu, aende shuleni akute madarasa yako sawa sawa, viti na meza vipo na madawati. Kazi yake ni kusema. Hiyo siwezi kufanya mbunge peke yake, ni lazima madiwani waniunge mkono. Tunatenga fedha halmashauri, lakini pia na fedha ya CSR itaendelea kufanya kazi. La pili, nilipofuatilia kwa wazazi nikagundua kile kifika Ijumaa au weekend unakuta mzazi anaomba 200 au 500 au bukubuku. Ukiuliza ya nini, anasema pesa hii ni ya fotokopi ya mitihani. Uongo kweli? Sasa nikasema ili kuondoa habari ya fotokopi kwamba naenda kutoa fotokopi, mimi mkinichagua tarehe 29 ninacho kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Wananipa milioni 75,500,000 kila mwaka kwa kusaidia maendeleo. Sasa nikaona katika eneo muhimu kuwasaidia vijana wetu na kupunguza michango ya fotokopi kwa wazazi na walezi, nitanunua printer, fotokopi na kompyuta tupeleke shule za msingi na sekondari zote katika jimbo hili. Kwa hiyo ajenda ya photocopy haitakuwepo. Wewe unaweza ukachangia elimu na wakafanya mitihani mingi ya kutosha. Hiyo itapunguza michango ya 200 200, 500 500, lakini watoto watafanya mazoezi kwa uhakika na watafanya mitihani vizuri zaidi. Lingine ambayo tuligundua, najua mwenyekiti wa kijiji anakaa hapa na wananchi mnapitisha kwenye vikao. Mimi ni michango ya Sega siungi mkono. Nachotaka mimi mchango sio kulazimishana, michango ya hiari. Kama mwenyekiti ameona kuna jambo la kufanya, akaitisha mkutano wa wananchi, akapokea maoni, wananchi wakasema wanachangia kwa hiari, mimi sina shida. Ambacho tunapinga ni kitendo cha kuamka asubuhi naambia kila mtu achangie shilingi 50,000. Unajua nayo. Kuna watu wanaweza kuchanga 100,000, wengine akachanga 5,000, wengine akachanga 10,000. Lakini ukiweka kiwango unamlazimisha achange ambaye hana, na ambaye hajachanga anakamatiwa. Tukasema hii sio utawala bora, hii itakuwa ni udikteta. Kwa kila mwenyekiti lazima una mpango wake wa kufanya kazi, lakini wananchi washirikishwe. Na michango ile inabidi DC atoe kibali. Ninatambua michango ya wananchi, wameshiriki maendeleo mbalimbali, lakini huo ndio utaratibu ambao tutautumia katika mipango ya sasa. Hatuachi hivi. Mnapoenda kwenye ofisi za vijiji, mtu ndugu yake amekamatwa, anaenda mahakamani au anaenda polisi, unaomba barua, unaambiwa changia photocopy. Uongo kweli? Zile barua hazitolewi bure. Tukasema madiwani waniunge mkono. Kama mtu anafanya biashara ya ng'ombe, huyu akichangia ofisi si ni biashara? Kama mtu anauza mbuzi kila siku kwenye minara ni kazi yake, huyu sio mwananchi wa kawaida, huyu ni mfanyabiashara. Lakini mwananchi anakaa mbuzi, anakaa ng'ombe, anataka auze ili asaidie familia yake, alipie mtoto ada au hata abadilishe sare au nguo nyumbani kwake. Hiyo sio biashara. Barua za namna hiyo za polisi, za mahakamani, za mtu ambaye sio mfanyabiashara, tunataka barua hizo wenye vituo vijijini, vitongoji watoe bure kwa wananchi.